Na Jumapili hii tupo katika Jumapili ya pili ya Noeli ya kipindi cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18. Wapendwa katika Kristo, ni matumaini yangu kwamba sherehe za Krismasi na za mwaka mpya zimeenda vizuri kabisa, mna afya njema na tayari mmeuvaa mwanga wa Kristo aliyezaliwa ambao unawaongoza katika shughuli zenu na maisha yenu ya kila siku. Karibuni basi tafakari Injili hii ambayo inahusiana na neno ambaye amekuja kwetu ili kuwa mwanga kwetu, ili tuweze kuona njia, lakini zaidi tuweze kuishi ule mradi asilia ambao Mungu amemkabidhi mwanadamu toka alipomuumba. Hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna katika kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu, na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohani, ambaye alikuja kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Alikuja ili kwa ujumbe wake watu wote wapate kuamini. Yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Huu ndio mwanga halisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuangazia watu wote. Basi neno alikuwako ulimwenguni, kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Lakini wale wote waliompokea na kumwamini, hao aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Hawa wamekuwa watoto wa Mungu si kwa uwezo wa kibinadamu wala kwa nguvu za kimwili wala kwa mapenzi ya mtu, bali Mungu mwenyewe ndiye baba yao. Naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane aliwaambia watu habari zake, akasema kwa sauti, huyu ndiye niliyemtaja wakati niliposema, anakuja mtu mmoja baada yangu ambaye ni mkuu kuliko mimi, maana alikuwako kabla mimi sijazaliwa. Kutokana na ukamilifu wake sisi tumepokea neema mfululizo. Maana Mungu alitoa sheria kwa njia ya Musa, lakini neema na kweli imekuja kwa njia ya Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote ule. Mwana wa pekee aliye sawa na Mungu ambaye ameungana na Baba ndiye aliyetujulisha habari za Mungu. Pendwa katika Kristo, kama tulivyoona siku ya Noeli, kwa nini Mungu anaamua kuvaa ubinadamu na kuja kuishi maisha yetu ya kibinadamu? Ni swali la msingi ambalo kila mmoja wetu anaweza kujiuliza. Kwa nini Mungu aamue kuvaa ubinadamu ili aweze kuja ulimwenguni na kukaa pamoja nasi? Kwa nini aje kukaa pamoja nasi? Kwa nini ajishushe kiasi hicho? Tulivyoona katika misa, tafakari ya misa ya mchana ya Noeli, niliwapa mfano ya ule baba ambaye alikuwa na familia yake na familia misa usiku, akasema bwana, twende misa usiku, twende kwenye misa ya mkesha. Bwana Yesu anazaliwa, ni Mungu anayekuja anauvaa binadamu wetu na kuja kwetu, yani ni fumbo la umwilisho. Yule baba akawa anasema mimi siamini hayo mambo. Kwa nini Mungu aje kukaa kwetu? Huyu Mungu siamini sana hayo mambo. Yaani Mungu aache umungu wake aje akae na mwanadamu, auvae ubinadamu wetu, avae shida zetu na kadhalika. Kwa nini haya mambo mimi siamini, na kwa hiyo siendi kanisani. Kwa hiyo akaamua kutokwenda kanisani. Kama nilivyosimulia siku ile, akawa basi nyumbani. Akiwa nyumbani, mara mvua kubwa ikadondoka, na nyesha inatwanga kweli mvua, na maradi yanapiga kwa nguvu kabisa.
Huyu mtu ambaye alibaki nyumbani, familia ikawa imeenda misa ya mkesha, misa ya usiku, akakumbuka kwamba kwenye banda la kondoo walikuwa kama kondoo 6 hivi, ilikuwa halijaezekwa, kwa hiyo ilikuwa ni banda la wazi, na wale kondoo basi walikuwa wanachapwa na mvua kweli kweli, na yale maradi yalikuwa yanatisha. Kwa hiyo akahofia kwamba wale kondoo wangeweza kufa, wale kondoo wangeweza kuteketea kwa sababu ya hali ya hewa kuwa mbaya. Kwa hiyo akaamua sasa atoke nje ya nyumba, aende akawaswage kondoo, awalete ndani, alao wakae pale barazani ili kuwaokoa maisha yao, ili kuyaokoa maisha yao. Alipoenda nje, kwa sababu mvua ilikuwa ni kubwa, radi, alafu ni giza, ajitahidi kuwaswaga wa kondoo, kondoo wakawa hawaelewi pa kwenda, zaidi ni kutawanyika tu kuna huko tena, wameshaloa maji, wengine wako kwenye hali mbaya. Kwa hiyo mvua inanyesha ni kubwa na radi ni kubwa, kwa hiyo tusogee kule tujisitiri. Kondoo hawakumuelewa na akawa hawasogei, na akawa ameshindwa afanyeje ili kuwasaidia wa kondoo, na mvua inaendelea kuchapa na maradi yanaendelea kuchapa. Basi kichwani akawa anawaza, sema, Mungu wangu, ningekuwa na uwezo ningebadilika niwe kondoo walau kwa dakika moja tu, niwaswage, niwaambie wa kondoo kwa lugha yao ili waweze kunielewa, tusogee pale barazani ambapo kuna ahueni zaidi ili mvua isituathiri. Lakini sasa hivi nashindwa nitumie lugha gani ili waweze kunielewa. Nashindwa kutumia lugha gani ili basi waweze kutoka hapa walipo waende barazani kule kujisitiri na hii mvua na haya maradi yanayopiga. Baada ya kuwa ameweza kufikiri hivyo na kutamani angalikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa kondoo, ndipo akili yake ikafituka chap. Akakumbuka kwamba mke wake na watoto walimkaribisha waende misa ya mkesha, waende kwenye mkesha wa Christmas, lakini akasema haende kwa sababu haamini ni kwa nini Mungu anapaswa kuja na kuubaa ubinadamu wetu na kuwa kama sisi. Sasa baada yeye kutamani kuvaa ukondoo, kuwa kama kondoo, ili aweze kuwaswaga au kondoo au kuwaambia wakondoo kwa lugha yao, jamani, tutokeni hapa twende kwenye baraza tuokoe maisha yetu. Akagundua sasa, akasema, Mungu nimeelewa. Akatamka maneno, Mungu sasa nimeelewa kwa nini umebidi uvae utu wetu uje ukae nasi. Ni kwa sababu unataka kutuokoa katika mambo mabaya, katika giza, utupeleke katika mwanga, utupeleke sehemu ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine yote tulishindwa kukuelewa. Kwa miaka na miaka, vizazi na vizazi, mababu zetu walishindwa kukuelewa. Lugha ulikuwa unatumia labda ilikuwa haieleweki, na ni kama ninavyokuwa na wasoga wa kondoo hapa hawanielewi. Basi mwishoni umeamua kuvaa ubinadamu wetu uje ukae nasi ili utuelekeze tutoke kwenye dimbwi hili la matatizo, shida, hatari na kwenda kwenye sehemu salama ambapo hakuna giza, mwanga unatawala na kadhalika. Akachukua gari lake akawasha, akaenda kanisani, japokuwa alikuwa amechelewa, akasherehekea pamoja tu na wengine ujio wa Mungu hapa duniani, yani kusherehekea ile fumbo la umwilisho. Sasa leo Yohani anatuambia huyu Mungu alikuwa ndio neno. Tukumbuke kwamba tunapoongelea kuhusu neno inatupasa pia tufikirie vizuri kuhusu kitabu cha Mwanzo. Neno ndio lilikuwa linaumba, kuwepo na kitu hiki kinakuwepo, kuwepo na kitu hiki kinakuwepo, kitu hiki kifanya hivi na hivi na hivi kinafanya. Kwa ilikuwa ni neno ambalo lilikuwa linaumba. Mungu ni neno. Mungu ni neno. Sasa wengine wangeuliza ni neno gani hilo hasa? Tungeweza kulinganisha na neno ambalo tunasema kwamba tunapokuwa tunasema Mungu ni nani, tunasema Mungu ni pendo. Ili neno pendo ni neno ambalo lina uwezo wa kuumba. Upendo unaweza kuumba, upendo unaweza kutoa uhai, uwezo, upendo unaweza kuhamisha hata milima na mabonde. Kwa hivyo neno ambalo tungesema ni neno ambalo lipo na mambo yote, maneno mambo yote yatapita, lakini neno lake halitapita, hili la upendo ambalo ndio lina nguvu ya kuumba, lina nguvu ya kuwezesha, lina nguvu ya kufanya. Ili neno lilikuwa kwa Mungu. Neno hili lilikuwepo zamani, lilikuwepo hata kabla ya kuwepo chochote, na ndilo ambalo liloumba yaliyopo. Neno hili Ndilo ambalo limeamua sasa kuja kuvaa mwili wetu, maana fumbo la umwilisho, kuja kukaa pamoja nasi ili tuweze kutoka kwenye giza, kwa sababu neno hili ni mwanga. Ili kuja kukaa pamoja nasi kutoka kwenye giza, kwa kutumulikia njia, kwa kutumulikia uhai, kwa kutumulikia ukweli. Tutokane na utumwa wa dhambi, utumwa wa mabaya, utumwa wa giza, tuingie katika uhuru wa wana. Anasema kabisa kwamba walio wake hawakumkaribisha. Maana ni kwamba huyu neno alipokuja walio wake kumkaribisha hawakuamini kwamba neno amekuja, hawakuamini fumbo zima la umwilisho. Ni kama ilivyo sasa hivi, walio wake wanamwamini, manake wale ambao ni Wakristo wabatizwa wanaamini kwamba Kristo kweli amekuja, amekuja kukaa pamoja nasi, kutuongoza katika maisha yetu, ili tuweze kujua ukweli, tuweze kujua uhai na tuweze kujua pia njia au uhai uzima, tuweze kuwa watu wa kweli, watu wa uzima au uhai, na watu ambao wanafahamu njia. Sasa huyu neno ameshakuja kwetu. Sio kila mtu anamkaribisha, sio kila mtu anampokea. Kama ilivyokuwa zamani, vivyo hivyo kwa sasa, sio wote ambao wanampokea huyu neno. Kuna ambao hawamwamini, hawamkaribishi, na hivyo wanaendelea kuwa wana wa giza. Lakini walioweza kumtambua na kumkaribisha, basi wameuona mwanga, wamepata neema, wamepata faraja, wamepata ahueni ya maisha, wanaiona njia, wanaishi katika kweli, wanaishi katika uzima, kwa sababu wameshaijua njia inayowaelekeza huko. Ndugu zangu katika Kristo, tunaambiwa huyu neno ndio yule ambaye Yohane Mbatizaji alihubiri kwamba alikuwako na anakuja, ni mkubwa kuliko yeye kwa sababu alikuwepo kabla yake. Neno huyo ni mwanga wa mataifa. Neno huyo anayekuja anakuja kuwakomboa mataifa. Kwa hiyo ni habari ambayo tayari manabii walishaanza kuongelea kuhusu ujio wa huu mwanga au kuhusu fumbo zima la umwilisho. Sisi tunaalikwa kuamini fumbo hilo la umwilisho. Sema tusilinganishe na Nabii Musa aliyepewa tu sheria, alipewa sheria katika Torati. Tunafahamu kwamba alipewa zile sheria ambazo ni amri ambazo zilikuwa zimuongoze mwanadamu namna ya kuishi karibu na Mungu. Hizo hazikusaidia, ile ilikuwa ni sheria tu. Anaamua kuvaa binadamu wetu ili kuja sasa kutuelekeza kwa matendo, tunapaswa kuishi vipi ili tuweze kuwa ndani ya ule mradi asilia ambao Mungu alikuwa nao alipokuumba ulimwengu, tuweze kuiona njia, tuelekee kule ambapo Mungu anataka tuelekee kutimiza matakwa yake, tuishi vizuri uhojaji wetu hapa duniani. Ukitaka kuishi vizuri, mwangalie Yesu kama mfano. Manake Yesu ambaye ni Mungu Mwana aliyovaa utu wake na kuja kukaa pamoja nasi, yeye amekuwa mwanga kwetu kwa sababu ameonyesha ni jinsi gani tunapaswa kuishi ili tu mwishoni tuweze kurudi tulipotoka, yani kule kwenye chanzo ambacho ni kwa Mungu kwenyewe. Sasa sisi ambao tumemkumbatia huyu Kristo aliyekuja, huu mwanga ambao umeujimwilisha, ili neno ambalo limejimwilisha, tunapolikumbatia katika maisha yetu, nasi tunapata ile hadhi ya kuitwa wana wa Mungu, kwa sababu tunakuwa ndugu wa Yesu Kristo, tunakuwa watoto walelewa wa Mungu, na hivyo tunapata hadhi ya kuwa tena katika uhuru wa wana wa Mungu tukitoka katika utumwa wa dhambi. Hili ni fumbo, fumbo la umwilisho ni fumbo. Kwa hiyo inabidi tu kulielewa kwa macho ya imani, kwa moyo wa imani, kwa akili za imani, sio za kisayansi. Japokuwa pia nasema kwamba sayansi hawajalala toka wanaendelea kufanya tafiti zao ili kusema tofauti kwamba Yesu hakuwa Mungu, hakujimwilisha. Wako wengi ambao walisema pia wakati wa katika mlolongo wa kihistoria wanajaribu kusema kwamba Yesu sio Mungu, kwa hiyo sio hakuwepo na fumbo lolote la umwilisho. Lakini ukweli tu ni kwamba hadi sasa hamna aliyeweza kutoa uhakikisho kamili kwamba Yesu kweli hakuwa huyu neno aliyekuja. Na baadaye baada ya kuwa amekamilisha safari yake hapa duniani, akafa, akazikwa, akafufuka, ili basi kuwakomboa wote, kuwakomboa wote, ili kuwarudisha kwa Baba, kuwarudisha katika ule mradi wa asilia ambao Mungu alikuwa nao alipoumba mbingu na dunia. Ndugu Ndugu zangu katika Kristo, ni Noeli. Jambo kubwa ambalo tunaalikwa ni kumkaribisha huyu Neno katika maisha yetu, awe mwanga kwetu, atuelekeze namna ya kuishi ipasavyo, tukikumbatia daima mradi wa Mungu, tukikumbatia daima matakwa ya Mungu na kufanya yale yanayotupasa kufanya ili kuendelea kuilinda ile hadhi ya wana wa Mungu, na mwisho tuweze kupata thawabu kwake kwa kuishi yale yaliyo matakwa yake, lakini zaidi kwa kutimiza mapenzi yake katika safari yetu ya kihujaji hapa duniani. Niwatakie mwendelezo mwema wa sikukuu za Noeli. Basi ameuvaa ubinadamu wetu ili kutuelekeza tu namna ya kuishi, ili kutupa stadi za maisha, tuishi katika mwanga, tutoke katika giza. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.